Msinihusishe na timu zenu, nasimamia sheria. Ni maneno ya rais wa TFF Wallace Karia, ambapo rais wa shirikisho la soka Tanzania bara TFF Wallace Karia amesema kuwa kwa sasa shirikisho limeacha bodi ya ligi kufanya kazi zake kuwa kwa uhuru, huku TFF ikibaki kama msimamizi wa kanuni na sheria pekee. Karia amesema suala la mashabiki kumhusisha yeye na upande wa Simba au Yanga ni mambo ya mashabiki wenyewe, lakini yeye kama kiongozi ataendelea kusimamia sheria na taratibu. Kwa mujibu wa Wallace Karia, aliweza kudai kwamba kwa sasa tutaiacha ligi iwe huru, lakini sheria na kanuni lazima zijulikane na zipitie TFF. Tayari tumeomba mwongozo kwa bodi ya ligi kueleza namna watakavyojisimamia wenyewe, alisema Karia akizungumza na waandishi wa habari. Aidha, Karia ameeleza kuwa zamani shirikisho lilikuwa linaachia baadhi ya mambo kwa sababu kulikuwa na timu ambazo hazikuwa na uwezo, lakini sasa anaamini kila timu inaweza kujimudu. Kila mtu anakula kulingana na uwezo wake, sio kutumia njia zisizofaa ili kufanikiwa, aliongeza Karia. Kuhusu swala la uendeshaji wa ligi, Karia amesema tayari limekasimishwa kwa bodi ya ligi, hivyo kwa sasa yeye hahusiki tena na maamuzi kama vile ligi iwe huru au isiwe huru. Kutoka jijini Tanga, wajumbe wa mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wamempitisha Wallace Karia kuendelea kuongoza shirikisho hilo kwa kipindi kingine cha uongozi baada ya kumpigia kura za ndio 100%. Karia ambaye alikuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais wa TFF alipata uungwaji mkono wa wajumbe wote baada ya wagombea wengine kuondolewa kwenye kinyang'anyiro kwa kushindwa kukidhi vigezo vya kikanuni. Kwa ushindi huo wa kishindo, Karia ataendelea kusimamia maendeleo ya soka Tanzania kwa muda wa miaka 4 ijayo. Aliweza kuzungumza na vyombo vya habari huku akiweka wazi kutokana na sintofahamu ambayo iliweza kutokea kwa msimu wa 2020 2024 2025 kutokana na yeye kuhusishwa na masuala ya Simba na Yanga, huku akidai kwamba pengine TFF walikuwa wanakosea kuweza kuingilia baadhi ya mambo yanayohusu bodi ya ligi. Hivyo kwa sasa wameweza kuachia bodi ya ligi ifanye kazi yao, na wao kama TFF wawe wasimamizi kuisimamia bodi ya ligi. Hayo yote yameweza kutokea kwenye uchaguzi ambao ulikuwa unafanyika Agosti 16 ambao ulihusisha yeye ambaye alikuwa ni mgombea pekee na wajumbe wa kamati na wajumbe wa TFF ambapo waliweza kumpitisha kwa 100% na kuwa rais ambaye ataongoza kwa miaka 4 mingine ambayo ataweza kuongoza kwenye ligi kwenye shirikisho hilo la TFF hapa Tanzania. Endelea kufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.